Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Na serikali iliyopo na inayokuja ina mkakati mzuri wa kuongeza usajili wa watoto kwenye madarasa ya awali, si ndio jamani? Kwa lazima niwaambie, shule ya msingi ni ya lazima sana. Ninajua nyie wakazi wa Kinzudi mmeanza kazi pale, mmeshapeleka matofali karibu 1000, lakini tayari mmejichangia takriban milioni 2.5 ambazo mnataka kuanza nguvu kazi pale na serikali ije iwaunge mkono. Niwaambie jukumu langu kama mbunge na diwani Esther mtakayemweka madarakani ni kuhakikisha nguvu zenu na jasho lenu mnalolitoa kwa minajili ya maendeleo ya eneo lenu. Mimi kama mbunge ninakuwa sehemu ya maendeleo hayo. Mashuleni watoto zetu, mipango iko mizuri kwa Chama cha Mapinduzi katika serikali inayokuja, imeongoza vyema kwamba vitabu vya ziada na kiada viongezwe mashuleni. Mimi kama mbunge kazi yangu ni ndogo tu, kusimamia haya yote yanayotarajiwa kufanyika yanafanyika kwa wakati. Lakini ndugu zangu, nimesema la afya kwa maana eneo la shamba kwa mzungu. Nataka niwaambie, mimi wakati nafungua tarehe 6 mkutano wangu wa jimbo pale Stopover nilisema yafuatayo. Leo kaka yangu mwenyekiti nilivyomnongoneza alitamani kuona kituo cha afya eneo lile. Lakini nataka niwaambie takriban miaka zaidi ya 15 tumekuwa na zahanati ndogo pale cha Urembo Goba, si ndio jamaa? Lakini muda ule ni kwa takwimu iliyokuwepo ya idadi ya watu, sensa ilikuwa ina watu wachache sana. Lakini leo tuna watu wengi. Hebu ona hapa kwa Mtenga tu ina watu wengi kiasi. Tuna Kinzudi Mashariki kwa mama yangu Susan, lakini natambua tuna Kinzudi Kusini kwa mzee wangu Alhaji. Naomba niwaambie hao niliwatamka ni wenye viti wenye dhamana ya matawi katika mtaa huu. Mtaa ni mkubwa sana. Wakati ninaomba kura niliwaahidi nitapambana kijiografia kuukata huu mtaa utengeneze mitaa miwili. Lakini natambua kwa maana ya jimbo na makata haya tutaona hata jinsi gani katika kata za kuongezwa au kupunguzwa, mojawapo ikiwa kata ya Goba na kata nyingine. Ndugu zangu, ninawashukuru sana kwa sababu ya muda mdogo.